Karibu tena mtazamaji. Michezo ya shule za upili ilikamilika hii leo huku shule ya upili ya vijana ya St Anthony kutoka Kitale kule wakitawazwa mabingwa katika soka ya vijana kwa hisani ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Dagoretti ya kutoka hapa Nairobi. Wasichana wa Butere nao walitoa ubingwa wa soka ya wasichana kwa kuwanyuka mabingwa watetezi Wiyeta Girls kutoka Kitale bao 1-0. Mwanahabari Davis Mberia na taarifa zaidi.
Mabao mawili ya winga Adrian Kibet katika kipindi cha kwanza na cha pili yalikuwa tosha kuwapa shule ya vijana ya St Anthony ubingwa wa soka kitaifa dhidi ya Dagoretti katika fainali iliyoshuhudia uga wa Bukhungu ukijaa hadi pomoni. Vijana wa Shanderema nao waliwanyuka Gorosare mabao 5-1 na kunasa nafasi ya tatu wakifuzu katika michuano ya Afrika Mashariki. Butere Girls nao ndio mabingwa wa soka ya kinadada baada ya kuwazaba mabingwa watetezi Wiyeta bao 1-0. Shule ya kinadada ya Madira ilimaliza nafasi ya tatu kwa kuwalaza Dagoretti Mixed.
Tunaenda Rwanda kuleta the Fiasa Trophy. Miaka nyingi nimekuwa nikitamani the East African Trophy, but this time I believe I'm going to leave the trophy with the Madira Girls Soccer Assassins.
Why not? If they bring us another trophy from Rwanda, we shall be very happy.
Wawakilishi wa Nyanza Oyugi Ogango walitoa taji la netiboli ya kitaifa baada ya kuwalaza wenzao kutoka magharibi St Monica Bukoholo.
We had a hope that we will win, and indeed we've won. And we promise that in Rwanda we will also be the champion.
If we just compose ourselves and focus on what we want, we are going to take that trophy for East Africa.
Kulishuhudiwa ushindani mkali katika fainali ya volleyball ya wasichana, mabingwa watetezi Kwanthanze wakipoteza ubingwa baada ya kucharazwa seti 3-1 na kikosi cha Kesogon.
It was a very tough game. We appreciate our opponents who have won it, and I can attest that it was a fight.
Tulikuja kwanza tukiwa na psyche ya juu sana. Tulikuwa tunajua this year we will take this national trophy because mazoezi yenye tulifanya tulijua lazima tuta make it na Mungu mbele, God first.
Ruth Mitu nao walinyanyua taji la volleyball ya wavulana kupitia ushindi wa seti 3-1. Timu za shule za upili kutoka humu nchini sasa zitakuwa zinaelekeza dira yao kutamba zaidi katika michezo ya kanda Afrika Mashariki ambayo itakuwa inaandaliwa kule Rwanda. Davis Mberia, KTN Michezo, kutoka uga wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega.
Ama kweli hii ni talanta ambayo ilikuwa pale.